Nani kila sasa unaenda tu kumkabidhi jiko bila kusema. Tasemaga na kiapo. Unasema na kiapo.
Twende mwanangu nikabidhi jikoni humu.
Eh, mwache jiko.
Huo unapika.
Eh, haya. Haya, mnavyomkaribisha jikoni sema sasa maneno, fuatisha maneno haya.
Ndio.
Mimi Kilasa.
Ehe. Mimi Kilasa,
Kwa kufuata sheria namba 6
kwa kufuata sheria namba 6
kutoka kwenye chama cha wanandoa
kutoka kwenye chama cha wanandoa cha Ndota,
cha Ndota. Ninaahidi ya kwamba mkwe wangu
ninaahidi ya kwamba mkwe wangu
hatapikia kuni.
atapikia kuni.
Eh.
Atapikia kuni.
Ai, sasa unabisha. Mimi ndio nasema mwenye mke nasema hatapikia kuni bali gesi.
Mi ndo mama mkwe nasema atapikia kuni humu jikoni.
Haya sema hatasugua masufuria ili kiapo hicho.
Ehe. Hapana, atasugua masufuria.
Mama tena atasugua tena masufuria, mkwe ametoka da jamaa.
Akipika chakula anasugua masufuria, anaendelea na vitu vingine. Ehe.
Ninaahidi kwa siku hizi atazokuwepo hapa hatakula ngoniani.
Kwa siku zitakazo kuwepo hapa atakula. Atakula nini sasa?
Haya basi hatakula kabechi, hiyo ndo amekataza kwenye chama kile cha Ndota.
Labda kabeji na mimi mwenyewe siipendi. Lakini mboga zote atakula, vyote atakula, mboga zote atakula ila kabeji tu.
Hatakula figiri na utamlisha. Haya basi niahidi atafuruliza wali mpaka siku anaondoka.
Awali una shida atafuliza, maana na mimi mwenyewe naupenda. Atafuliza wali mpaka siku anaondoka.
Nani ya kuchoma, nyama ya kuchoma itakuwepo na malimao.
Malimao hayatamkondesha kama ulivyokonda wewe.
Haya basi kila. Basi nani basi sema kwamba sitamkaripia, sitamfokea bila sababu. Tuone kia.
Siwezi kumfokea, namuelekeza. Kwani nifokee? Ni mtoto huyu, mtu mzima. Namuelekeza mwanangu fanya hiki, basi nitafokeeje ELIUD?
Haya. Basi mama, nani mtoe sasa mtoto anachakaa kwenye moshi.
Hata chakaeje ndo kwa mama mkwe huku. Hawezi kuchaka. Njoo mwanangu. Njoo bibi.